Bila shaka uko vizuri kabisa. Karibu sana katika interview na jamaa yetu ambaye amekuwa off and on kwa maana ya kuwepo mjini kupotea kwa muda, lakini tunampata vizuri sana kupitia muziki. Anaitwa Davizo. Lakini leo nataka nijue kwa nini anajiita Bunduki MC pia.
Ah, okay.
Bunduki au
Okay, so ni
tunakutofautishaje DJ Davizo na Bunduki?
sasa Bunduki kwa nimefanya iwe label yangu kwa sababu katika kazi zangu najisimamia.
Ah, okay.
Sasa nikaona nifanye labda hata lebo yangu fulani ambayo ni Bunduki.
Yeah. Okay.
Na so Bunduki Music ni jina la babangu, ni Bunduki.
Bunduki Music.
Ni Bunduki.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nilikuwa naitwa mtoto wa Bunduki, mtoto wa Bunduki, kwa sababu jina la baba ni Bunduki.
Okay.
Sijui kwa nini wazazi wake walimpa hilo, inabidi nimuulize vizuri.
Jina kabisa kamili la mzee ni Bunduki.
Yeah, ni Bunduki.
Okay.
Hata kwa hiyo nilikuwa na tunavyokuwa hivi naitwa mzee wa mtoto, mzee wa Bunduki, mtoto wa mzee Bunduki au Bunduki mdogo.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikaona ngoja nitumie jina la baba yangu kuweka kwenye label Azmi, kwa sababu najisimamia kazi zangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni A-Town asili ama wapi?
Ndio.
Okay.
A town asili. Baba ni Mpare of course, lakini a town asili.
Okay.
Yeah.
Umekulia, umezaliwa, umesomea huko.
Ndio.
Okay.
Nimekuwa yani mimi na historia kidogo kwa sababu babangu kidogo kipindi, sijui kipindi gani hicho, ameenda Uganda kule akamchukua mwanadada akamleta kwetu.
Okay.
Alivyomrudisha huko akamua akampiga watoto. Kwa hiyo sasa mama yangu amekuwa hapa kuanzia mimi na Arusha, kuanzia na kaka zangu, dada zangu hivyo.
Oh, okay. Okay.
Yeah.
Kwa mama asili ni Uganda, si ndio?
Yeah, mama asili yake ni Uganda.
Oh. Aha. Sawa sawa.
Baba. Yeah.
So DJ Davizo, si ndio? Ambalo ndio jina tunalolifahamu vizuri sana.
Yeah man. Yeah man.
DJ kwa maana ya kuscratch 1 and 2 ama ina maana tofauti?
Yeah, DJ kwa sababu pia mimi ni DJ.
Ah, kabisa.
Yeah. Ndio.
Unapiga club gani mzee?
Nimeshafanya club kibao sana kwa sasa hivi.
Okay.
Naenda na events naandaa special events Arusha zaidi.
Okay.
Lakini nimeshafanya clubs kibao Arusha, nimeanzisha, nimefanya Via Via, nimefanya Masai Camp, nimefanya kazi Lepationi.
Okay.
As a DJ ni DJ wa kwanza kuanzisha kile kiwanja kikakuwa kikubwa. So yeah.
Okay.
Yeah, yani nikiwa as a DJ huwaga kule kwetu, kwa sababu ni same unakutana na, nafikiri hata Dar es Salaam zipo sehemu unakutana na watalii na watu kibao kama hao.
Yeah.
So ni sehemu kama hilo ndio ilikuwa event zangu nafanya sana.
Okay. Aha.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo kilichoanza ni udj ama muziki?
Kilichoanza ni mziki. Nilianzaga mziki of course, lakini nikaona sasa kuimba wote tunafanya au kurap, so nikaanza kudance. Kwa nimedance pia muda mrefu sana, nimedance kipindi, kuna kipindi mpaka kulikuwa kuna mashindano ya kimataifa, ya kitaifa Tanzania ya street dancing.
Okay.
Kwa sasa kipindi kile cha 2000, kuanzia 2010 na kuanzia 2000 kama na 8, 9, 10, 12, kulikuwaga kuna mashindano, kulikuwaga ndio maana kuna watu waliibukaga labda kama kina Msami, kina nani, kwa sababu kulikuwa kuna mashindano ya dancing nafikiri. Kwa na sisi tulikuwa mmoja ya washiriki.
Okay.
Na 2012 nakumbuka tulishinda mashindano ya taifa Tanzania, tukaenda Ghana kama crew, tukawakilisha nchi yetu vizuri, tukawa washindi watatu kipindi hicho. Yeah, unajua sasa kama kijana ukipata kile kama kwenye dancing ukapewa pia na nani kwenye hii tathmini yetu, afu kuna vijana wengine wanakuja.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo inakuwa ngumu, unaona mbona kama sasa nimeshamaliza kile lakini sija nani. Kwa kama wewe ni mbunifu au kama una mziki kama uko kwenye damu, of course lazima expand na katika hali ya maisha yetu. Unaona kwa nini siwe DJ? Kwa sababu mziki ule mnaufeel, mziki ule na kanao kila siku. Ukiwa DJ ukaangalia playlist yako watu wamependa. So inalingana nafikiri na namna kipaji ulicho nacho na namna unavyofanya, unavyohustle na unavyopenda kitu unachofanya.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo DJ Dancer, lakini kwenye muziki pia umejigawa pia, unafanya dancehall, unafanya unaimba, kwa muziki pia umeusplit talents nyingi sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Mtu akikuuliza wewe ni msanii wa muziki gani, unakuwa proud kusema unafanya nini zaidi?
Yeah. Mostly kwenye mziki napenda kufanya dancehall, afro dancehall sasa hivi.
Dancehall. Okay.
Yeah, ama afrobeats. Nimebase kwa sababu ni dancer, kwa hiyo afrobeats inagawanyika kwenye tempo tofauti ambazo nafanya mtu ucheze ama usikilize.
Okay.
So yeah, nimebase sana huko kutokana na culture yangu pia, ili niwakilishe kitu ambacho kinatoka kwenye jamii inayofanya, yeah, ambayo nilio ya ndio.
Okay. Aha. Sawa. Okay. Na kwa upande wa muziki kwa mfano, nilipokuwa naangalia kazi zako za kwanza, kwa sababu bahati nzuri ama kile ambacho unakifanya ni kwamba unawekeza sana kwenye video, yani video zako ni zimejipanga kwa maana ya ubunifu, mwonekano, costumes, ideas na nini, yani ziko noma.
Ndio. Yeah. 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 Yeah.
So mwanzoni nilikuwa nahisi kama huyu jamaa Mkenya au nini.
Asante sana.
Kuna watu wameshakuwa confused kwamba wanahisi wewe ni Mkenya.
Yeah. Watu wengi wanadhani labda natoka Nigeria.
Okay.
Lakini ndio hivyo, nadhani kutokana na mziki naofanya.
Yeah.
Lakini nadhani hiyo sasa hivi kwa sababu mziki naofanya umekuwa mkubwa zaidi hata Bongo hata Arusha. Kwa hiyo ni kwamba yani bado hujapata nafasi, lakini naona kama watu wanaofanya wamezidi, idadi imekuwa kubwa na actually sasa hivi unafanya vizuri huko sokoni.
Yeah. Yeah.
Naona pia Bongo Flava imechukua idadi ya ule mziki.
Okay.
Yeah, na hilo swali actually kuna kipindi nilikuwa niko Kenya mwaka jana nafanya interview, nikauliza mbona muziki unaofanya sio kama wa nani Tanzania tulivyowazoea, lakini ni muziki mzuri.
Yeah. Yeah. Yeah, of course. Yeah.
So niwaambia of course kuna talents nyingi ambazo hatufanyi the same, yeah?
Yeah.
So yani mimi kwangu naona ni kawaida, yani kwa sababu najua ni kitu ambacho kipo kwenye jamii yangu.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Of course una catalog ndefu ya nyimbo kali na nyimbo zako nyingi ziko tofauti, ni kali, lakini naweza kusema my favorite ni Champion ambayo umefanya na Chin Busy.
Asante, nashukuru.
Bonge moja la video, bonge la ngoma.
Thanks sana.
Yaani nakumbuka nishaongea hata na Gentries nikasema najisikia vibaya kuona kwamba huu wimbo haukuenda mbali kihivyo.
Thanks sana. Yeah. Yeah.
Unadhani ni kwa sababu unafanya muziki ukiwa nje wakati mwingine na haupo Bongo kufuatilia?
Ndio.
Unadhani hiyo ni sababu pia?
Ndio. Yeah, ndio sababu hiyo pia kwamba kweli napenda kufanya mziki, lakini sasa kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sipo, so inabidi uhold on unachofanya at least ku represent hata kama upo, kwamba ufanye vizuri ili uweze kukabiliana na ile hali, ule uendelee kufanya kitu unachopenda, kwa sababu labda kuna kazi ambayo kwenye mziki wangu bado kwa kweli hainilipi, lakini kuna kazi ambayo inanifanya nifanye mziki.
Yeah. Yeah. Sure. Okay.
Kwa hiyo nitajaribu kwanza niweke hayo mazingira kwamba hichi kitu nakipenda, ngoja nikifanye vizuri, lakini labda sipo, lakini kitaniwakilisha at least kidogo, na wakati ambao mpaka kitan hold mpaka kipindi ambacho natajika kuwa pale na kupromote vizuri niweze kufanya hivyo.
Yeah. Yeah. Okay. Sawa sawa. Na Champion video yake ilifanyika wapi?
Imefanyika Arusha tu.
Arusha.
Yeah.
Mimi nikahisi mbele ile mzee. Bwana Arusha hatari eh? Nikawa nahisi labda ulimchukua Chin Bees mkaenda zenu Ulaya ukapiga video.
Yeah. No, Arusha ni kwamba yeah, ni ngeni.
Sababu hata Vixens pia sura unaziona tofauti. Yeah.
Yeah, of course, na hicho kwenye market naona ni kizuri kwamba vipaji viko vingi, so ni namna ya kuvileta pale na ubunifu, kwa sababu vipaji vipo vingi, so ndio maana umeona sura ngeni pale, lakini ukienda Arusha labda zile sura sio ngeni, lakini kwenye market ya Dar es Salaam kutokana umeshazoea sura zingine, kwa hiyo ni vizuri pia kama mwanakipaji yani ufix popote, yani ufanye kazi popote, kwa sababu pia ni experience nzuri na unapata vitu tofauti.
Yeah. Yeah. Sure. Ndio hatuzijui. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Of course, baada ya hapo hapa nyuma nyuma kabla ya Sedere, kuna hii kuna mfano, si ndio?
Yeah. Ndio.
Ambayo nimeona jinsi ambavyo uko proud na culture ya Afrika, mavazi, jinsi ambavyo unazungumzia Afrika pia na nini nini.
Yeah. Yes. Yeah.
Ile video imefanyika Tanzania yote?
Yeah, imefanyika Tanzania yote.
Ni Arusha hiyo.
Ndio. Yeah, ni Arusha pia yote. Yeah.
Kwenye ile sehemu ambayo mko kwenye kama Kuna vijito fulani hivi, maji maji nini,
Kama ya ni panaitwa Maji Moto, panaitwa Maji Moto, pako katikati ya Arusha no, Kia Airport na Boma Ng'ombe.
maji moto. Okay. Oh, okay.
Kwa ukifika pale Boma Ng'ombe, kwa hiyo ni katikati ya Moshi na Arusha.
Mhm. Mm. Okay.
Ukifika Kia Kilimanjaro Airport kwa mbele Boma, unaingia pia ndani kilomita za kutosha.
Mm.
Nafikiri watu wengi kwa utalii sasa hivi panakuwa pakubwa zaidi kwa utalii. Kwa hiyo na mimi idea zangu nikaona ni vizuri kutangaza kwetu, kwa sababu kwetu ndio kuthamini kwetu, ndio kwetu ni kwetu na tunajivunia kwetu.
Yeah. Yeah, of course. Of course.
Yeah.
Sawa, tuongee kuhusiana na track mpya ambayo umemtupia Bishosti Gigy Money ndani, au sio?
Yeah.
Ilikuwa ni idea yako kama kuna watu walikushauri bana, huyu anafanya vizuri, hebu muweke kwenye ngoma hii?
Actually nilikuwa niko na producer wangu mmoja anaitwa Goncha.
Mm.
Sasa tumefanya nyimbo nusu, lakini tukaona kama kuna tunahitaji mwanadada kwenye hii nyimbo ilivyoenda.
Mm.
Kwa hiyo tukaangalia nani ataweza, tukaamua Gigi kutokana labda na personality yake nini.
Yeah.
Yeah, tukaona atatufaa.
Okay. Okay.
Yeah.
Na of course Gigi katisha na amekuwa adimu kidogo kwenye mziki sasa hivi, kwa hiyo at least watu wamemiss, na kama unataka kumuona Gigy Money katika kazi yake mpya, ameshirikishwa na DJ Davizo hapa, ngoma inaitwa Sedere.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Yep.
Kiswahili hiki ama ni kitu gani hiki bana?
Ni Kiswahili cha Chuga Land cha Arusha.
Ah, maana yake nini hiki?
Sedere, Sedere BI.
Ah?
Yani sedere inamaanisha kitu fulani kizuri.
Mm. Okay.
Kitu, yani ni sedere kwamba mambo poa. Au kama umeona kitu fulani kizuri, yani unasema ni sedere BI.
Ah.
Yeah, yani kitu fulani kizuri.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yani katika kuandika ndio ina maana hiyo nini.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Producer Gonche wa Wanene Studios. Director video.
Ni Jordan.
Okay.
Anaitwa Jordan
Jina gumu kidogo ni sio mtu wetu
hey, la Kiswazi sana yani, ambalo pia mimi mwenyewe nahangaika sijui ni nini. Yani ni mtu naona anatokea pande za East Africa, Uganda, lakini anasafiri sana katika Kenya, Uganda, Tanzania, na ameshafanya kazi na watu kibao kina Morgan Heritage amefanya.
eh. Mm. Ah, ndio yule yule ambaye aliongoza video iliyopita, ambaye sometime yuko Tokyo wapi, umeona kuna director wako amefanya matangazo makubwa sana.
Yeah, kuna mtu exactly ndio huyo huyo, ndio huyo hapo.
Ndio huyo eh? Huyu jamani ni East Africa.
Yeah.
Lakini yuko based wapi?
Naona anasafiri sana kutokana na kazi zake.
Anazunguka sana. Okay.
Yeah, sometime unamuona yuko Dubai, unamuona yuko sehemu tofauti tofauti, lakini yeah, na anakuja sana mpaka Dar es Salaam.
Mhm.
Ameshafanya kazi na wasanii wengi nafikiri.
Oh yeah, nakumbuka ishafanya kazi na Haitham.
Yeah, kabisa, ndio kabisa.
Ngoma fulani hivi baharini hivi nilifanya. Yeah.
Yeah, kuna ngoma nimeona amefanya na wasanii wengine pia hapa hapa Dar es Salaam, lakini yeah, yani yeah, nafikiri kumpata anapatikana.
Okay. Mm. Inawezekana.
Ndio.
Anafanya video tofauti. Ndio aliyefanya Champion ama sio?
Yeah, nie.
Yeah. Bonge moja director. Sababu hata ukiona matangazo, unajua kutaka kujua kwamba director anaaminika, angalia client wa upande mwingine wa corporate, labda matangazo ya simu sijui ni wanaompa, unaona kabisa huyu ni next level.
Kabisa. Kabisa. Yeah, kabisa.
Na wewe unaonekana ni director unamwamini zaidi.
Yeah, na baada ya kumpa Champion akafanya vizuri, nikasema ngoja inahitaji keep standards.
Mm. Yeah, sure.
So standard nzuri, baada anafanya kazi nzuri.
Mm-hmm.
Yeah.
Sawa, kwa jinsi ninavyokuona Davizo ni kwamba kwa jinsi unavyowekeza kwenye miradi yako, kwenye nyimbo zako, ni rahisi sana kuweza kufanya kazi collab na wasanii wengine labda wa aina yako ambao ni wa nje, Jamaica, wapi na nini nini.
Yeah. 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 Yeah.
Hiyo mipango ipo?
Yeah, hiyo mpango ipo of course, lakini nilitaka zaidi nianzie nyumbani of course.
Mm. Okay.
Ni vizuri kuanzia nyumbani na watu wakaona uwezo wako, wakasema labda umekimbilia tu labda Ulaya.
Mm. Yeah. Unataka kubebwa tu.
Unajua ya, kwa sababu na believe in collabos, kukupatia nani kubwa, kukupatia nani, yani crowd kubwa na watu uliposhirikisha kukujua, lakini pia na believe kufanya kazi nzuri kutokea hata nyumbani, kwa sababu Kazi nzuri tunazisikia kutokea hata kule kwao.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Pata mashabiki wapya pia. Mm. Okay.
Kwa ni vizuri pia kwamba tusiwategemee kwenye kolabo, lakini kolabo najua ni nzuri, lakini pia cha kwanza tufanye kazi nzuri ambazo zinaweza na sisi zikatuwakilisha kule kwao.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini kwenye mziki mzuri, that's why ukisikiza mziki mzuri unasema huyu mtu wa wapi, unafuatilia mtu ametoka sehemu fulani na fulani. So focus yangu ni kufanya mziki mzuri, baada ya hapo na kufanya kazi na watu wengine.
Okay.
Kwa ili ni keep that mentality. Ndio.
Sawa sawa. Si wasanii wengi wanafanya dancehall kwa hapa Tanzania. Of course upo wewe na Ria anajaribu kufanya sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna kina wengine wakongwe ambao wamekwisha acha na mwingine ambaye ni kwa my favorite of all time ambaye alipata matatizo, Jetman wa Mwanza.
Yeah. Yeah. Oh yeah, Jetman.
Unaona eh?
Yeah man.
Na wengine, lakini kiukweli dancehall ni ya kuhesabu, yani ukiambiwa hapa niletea wasanii 10 wa Tanzania wanaofanya dancehall, una struggle kuipata namba hiyo.
Yeah man. Kabisa. Kabisa. Kweli.
Unahisi shida nini bwana? Dancehall sio muziki ambao unafanywa na watu wengi.
Naona shida ni of course ni watu wengi wanafikiri ni financial, lakini pia ni ubunifu nafikiri.
Okay.
Kwa sababu dancehall ni mziki ambao ni wa mtaani. Ni kama hip hop, ni mziki wa mtaani.
Yeah.
Kosa kama wewe ni mziki wa mtaani inabidi upeleke una kimtaa. So naona ni ubunifu yani watu ni kwamba alafu kwa sababu mimi mwenyewe nafuatilia dance ya nyumbani na wasanii, kwa hiyo utasikia wasanii wa dance wanalalamika, no, Bongo Flava wanaiba dance siku hizi. Labda kama kina Ommy Dimpoz la ile nini, kwa hiyo wenyewe wanakuwa wanajisikia vibaya, lakini nikamwambiaje, no, mimi kwa opinion yangu muziki una change daily.
So unaona eh?
Kama wewe sio mbunifu utashindwa kubaki pale, hata kama umenielewa.
Of course unaachwa. Unaachwa.
So kwa sasa hivi hamna sijui mambo ya kuwa kwamba mimi ni stick kwenye only dancehall.
Yaani hakuna mziki wa mtu mmoja.
Hamna mziki wa mtu, umiliki wa mziki, kwa sababu mimi nikiangalia hata mziki dancehall sio mziki wa nyumbani, umetokea Jamaica, sisi tumechukua maadhi yale.
Haumiliki huo mziki. Mtu yeyote yuko na haki ya kufanya. Kabisa. Yeah.
Kwa nilichukua muda kufikiria hicho kitu, nikasema kwa hiyo mimi ninachotakiwa nichukua asili yangu ya hapa nichanganye na ule mziki.
Una fuse kidogo.
Kwa hiyo ndio maana nafikiri hata nyimbo zangu sasa hivi kidogo watu naona wameanza kuzipenda, kwa sababu lazima ukumbuke kwamba sisi ni African, kwa uweke ulipotokea na uweke sana asili ya kile kitu.
Yeah. Yes.
Nafikiri hata hip hop ni hivyo, kwa sababu hip hop haijaanzia labda Bongo au Arusha, japokuwa labda watu wengi wa Arusha wanasikika kwa hip hop, si ndio?
Yeah.
Lakini imeanzia, tukifuatilia historia yake imeanzia sehemu nyingine, lakini na sisi kwa sababu ndio mziki, lakini kuna namna ukiuchanganya na asili yako nafikiri unakupa results bora zaidi.
Oh. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wasanii wa dance bwana, unaona kina Ommy Dimpoz wanapita kwenye mstari wenu, msijisikie vibaya. Elewa kwanza ni lazima feel proud kwamba okay, ni muziki unaokubalika, unaingia mainstream.
Kwamba kumbe ni kitu ambacho kinakubalika, ni kitu ambacho exactly kabisa kabisa.
Unaona? Kwa hiyo na nyinyi unawavuta kama hivyo.
Asante sana.
Nimemwona nani? Nimemwona Redsan amemvuta Ommy Dimpoz kwenye kazi yake nyingine baada ya kushirikishwa naye amemshirikisha.
Yeah. Asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo inawezekana wewe vile ambavyo unawashirikisha kina Baraka the Prince, Chin Busy, sasa hivi umemshirikisha Gigy Money na wengine.
Asante sana. Asante sana. Thanks.
Kwa hiyo ni vizuri tuna fuse na kutengeneza mziki wa aina tofauti.
Yeah. Yeah.
Mipango ya album, mixtape, EP ikoje?
Nashukuru sana. I say ngoma ziko kweli nyingi, lakini for right now ni singles kutokana na stage yangu nilivyo na muziki wangu unavyopeleka, lakini sio kwamba ngoma zipo.
Yeah. Ni single single. Okay.
Nafikiri for this stage ni singles, lakini for real mbeleni album zipo na EP zipo za kutosha, lakini pia nataka ziwe na content, kwa sababu huwezi kufanya tu, lazima utengeneze content kama kaka yetu anavyotuambia sasa hivi Joh Makini, uwe na content nzuri, uwe na vitu fulani vizuri, ili uwakilishe kazi yako mezani pale.
Mzee wa content, yeah.
Unajua kazi zetu za muziki ni kama nani, uchef. Ukikutana na chef mbona unaona huyu amepikaje hivi na hivi, lakini ukikutana na chef mzuri unasema chakula kizuri.
Ndio hivyo tu. Kwa hiyo lazima uchukue muda pia kama umefocus kutengeneza EP yake iwe nzuri na uiwekee misingi yake ambayo inatakiwa iwe kama nafikiri watu wengine wanavyo.
Yes. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bila shaka umepata mawili matatu kutoka kwa DJ Davizo. Ngoma yake mpya inaitwa Sedere. Amekueleza kwamba kule A-Town inamaanisha kitu kizuri, sio kitu kinachovutia. Amemshirikisha Gigy Money. Ingia kwenye YouTube channel yake, ipo vizuri kabisa, bonge moja la video na kazi zake nyingi kama nilizozitaja, na nimekueleza kwamba zile za nyuma my favorite ni Champion. Chinbizi kaua sana chorus mle ndani, lakini zingine pia video kali, tumemzungumzia director ambaye amekuwa akiongoza video zake noma sana. Kwa hiyo Davizo anajali sana kazi yake. So nakushukuru sana Davizo na all the best katika project zako zingine zinazokuja.
Thanks. Yeah, thanks.
Maana kwa moto huu huonekani kustop soon.
Yeah. No. Kazi ziko nzuri na promise watu wangu kazi ziko nzuri za kutosha. Yeah, ni matter of time. So but kazi ziko nzuri na nashukuru kwa watu wote wanaoendelea kunisupport.
Yeah.
Keep supporting good music. Na yeah, kabisa, na nashukuru kuwepo hapa kwa siku ya leo kwa mara ya kwanza.
Yes. Yeah.
Yeah.
Tumekuwa tukionana tu Instagram, ona Bunduki Music imelike picha yangu, naona tupo pamoja.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Au sio?
Yeah, kabisa.
Nikushukuru pia wewe kwa kuwa nasi hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kama hujasubscribe fanya hivyo kupata interviews nyingi zaidi na story kibao. Kwa heri.